Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu Sheikh Nasr Muhammad na Nidhamu Dini Shifa, walillahi alhamdu wal minna. Leo tunakutana tena kwa ajili ya kuweza kuelezana siri zilizo ndani ya Qur'ani al-Karim katika kuondosha majanga mazito yenye kutusibu. Leo insha Allah taala tutazungumzia sihru ya manna, sihrul manna, uchawi wa kuzuia mimba. Vipo uchawi unaofanyika sihru rabt, sihiri ya vifungo, yani unafanywa sihiri ya kufungwa wewe usipate ujauzito, isiingie mimba, mimba isitunge. Uchawi huo ufanyika. Saa ingine ufanyika uchawi huo kwa kutumia miongoni mwa athari zako, nguo yako ya ndani au yale matambala ambayo unazuilia damu ya hedhi au damu yako ya hedhi, hutumika kukufunga wewe kutopata ujauzito, au kutumia nyayo yako au mate yako wa hakadha. Wachawi hutumia njia hizo kumfunga mtu kizazi chake, bimaana asipate mtoto. Sasa biidhnillahi alkarim, sisi tutaweza kuelezana kwa uwezo wake Allah, njia gani utumie ambao ni mujarrab kwa uwezo wake Allah jalla waala kuweza kuufungua huo uchawi ambao wenye kukusumbua, kuweza kuufungua huo uchawi ambao ndani yake wenye kukusumbua wa kutoshika ujauzito, kutoshika mimba. Kutoshika mimba. Tatizo hili limekuwa janga kubwa sana kwa wanawake wengi wenye kutamani kupata watoto, na mara nyingi uchawi huu hutumika sana kwa wanawake. Aghlab sana kumkuta mwanaume kafungwa uzazi, lakini wengi sana wanakuwa ni wanawake ndo mara nyingi hufungwa vizazi vyao. Sasa maandalizi, unabidi upate karatasi za kutosha nyeupe. Kisha utaandaa wino wa zafarani, wino unaoitwa zafarani, kisha utachanganya pamoja na miski, mafuta ya miski utachanganya katika hiyo zafarani na maji ya waridi. Miski, maji ya waridi pamoja na zafarani utavichanganya pamoja, utachanganya ichanganyike. Kwa hiyo mafuta ya miski meupe, maji ya waridi pamoja na miski nyekundu vichanganywe pamoja hivi, ila zafarani ndio iwe nyingi. Kwa hiyo maji ya waridi unaweza ukaweka matone kadhaa tu, miski nayo ukaweka kama ni kichupa chote au nusu yake, kisha zafarani iwe nyingi. Kisha baada ya hapo ule wino ndo unatumia kuandika haya makombe ambayo ndani yake tutayaeleza, makombe ambayo yanatokana na Qur'ani al-Karim. Kwa hiyo cha kufanya utaandika Suratul Jumaa. Suratul Jumaa itaandikwa, yani baada ya kushaandaa ule wino unaandika Suratul Jumaa yote mara 7. Yani kila karatasi moja unaandika Suratul Jumaa yote mpaka mwisho. Unachukua karatasi nyingine inaandikwa Suratul Jumaa yote mpaka mwisho. Zipatikane karatasi 7. Kisha baada ya hapo itaandikwa aya iliyokuwa katika Surati Yunus aya 81. Aya iliyokuwa katika Surati Yunus aya 81 inayosema falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amala almufsidin wa yuhiqqu Allahu alhaqa bikalimatihi walau kariha almujrimun. Aya hiyo itaandikwa mara 21 kwenye karatasi, itaandikwa mara 21. Mara 21. Kwa hiyo cha kufanya kila siku zile karatasi zitachanganywa zote 7, zitazichanganya kwenye maji. Maji ambayo utakuwa unakoga kila siku mara moja kwa muda wa siku 7 mfululizo. Na wakati unakoga hakikisha unaanza idozi uwe tahara. Usiwe katika siku zako, uwe tahara msafi. Basi utakuwa unakoga na sehemu safi, sio kwa chooni. Sehemu safi sio chooni, utakoga kwa muda wa siku 7 mfululizo. Kisha itachukuliwa karatasi nyingine, itaandikwa majina 99 ya Allah. Majina 99 yote yataandikwa, la kwanza mpaka la mwisho kwenye karatasi. Kisha itachukuliwa karatasi nyingine, itaandikwa Suratul Mulki yote mara moja. Kwa hiyo atachukuliwa yale majina 99 na Suratul Mulki itachanganywa kwenye maji, ndio atakuwa ni maji yako ya kunywa. Nayo utakunywa mfululizo kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo ukiwa unakoga huku unatumia ili kombe la kunywa la majina ya Allah 99 na Suratul Mulk. Kisha baada ya hapo utasomewa, utakuwa unasomewa Na kama hamna mtu wa kukusomea basi jisomee mwenyewe. Na mtu wa kukusomea vile vile huna, basi chukua audio za sura hizi ambazo nitakazozitaja, zisikilize mfululizo kila siku kwa muda wa hizo siku 7, ukiwa unatumia dawa huku unasikiliza kisomo hiki au unafanyiwa kisomo hichi kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo utasomewa Suratul Mulki na sura ile aya katika surati Yunus, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr, mpaka mwisho. Itasomwa Suratul Mulki, utasomewa mara moja, kisha zile aya itarejewa mara 7. Suratul Mulki mara moja, ile aya itarejewa mara 7. Au unaweza ukasoma Suratul Mulki 7 na ile aya vile vile ukairejea mara 7. Tumia njia hiyo, ni mujarabu sana. Biidhnillahi alkarim, Allah atakufungulia kizazi na Allah atakuruzuku watoto. Unaweza fanya, uwezi basi mtafute mwenye kuweza akuandalie kwa mfumo ambao nimekuelekeza. Kwa uwezo wake Allah Jalla waala, itakuwa ile sihrul manna yenye kufunguka na kuvunjika kabisa kwa uwezo wake Allah na kwa utukufu wa Qur'ani. Kwa hiyo fanya hivyo na usiwe na mashaka. Wanachuoni wengi wamejuzisha hilo la kuandika Qur'ani na kuitumia, ikiwemo masahaba Ibn Abbas alikuwa akiandikia watu makombe na kunywa, Saidina Ali wa hakadha. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameeleza, Sheikh Ibn Baz, wote hao wanachuoni wakubwa wakubwa wamejuzisha kuandika Qur'ani mtu kunywa na kukoga au kupaka, wamejuzisha na wakasema afdaluha, na bora yake ni mtu kusoma na kupuliza. Kwa hiyo kuandika vile vile inajuzu. Kwa hiyo utaandika, usiwe na mashaka, ili jambo limefanywa mpaka na sahaba. Wao walikuwa wakiandika kupitia katika vyombo vya kaure, vyombo vya kaure, vyombo vya udongo, wanaandika makombe na kuwayayushia watu na kuwapa kunywa, na kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala alikuwa akileta shifa. Kwa hiyo nami nimekuelekeza, tumia njia hiyo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.